Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Hadija na mama huyu mama tumuite mama nani wako?
Mamake na Osam huyo.
Mama Hadija. Si ni mkwe?
Zilikuwa zamani.
Okay, tupo na Mama Hadija na Mama Osam, maana anasema sio mama mkwe wake. Masomo kwanza, habari ya leo?
Salama.
Uko poa?
Poa.
Vipi bwana Mama Hadija?
Salama.
Uko fresh?
Poa.
Naona kama uko full.
Nimejaa tele wanasema.
Masom umejaa tele na wewe.
Nipo kama unavyotuona.
Masom, kuna nini hapa leo? Maanake naona mapema tukaniambia Brother Mudi njoo bwana, njoo bwana tuongee kwanza kidogo hapa. Naona kuna mawili matatu yananikaba. Kuna vitu nimevigundua hapa. Ni nini tatizo?
Kuhusu Mama Hadija na Osam. Nimekuja nimchembe Mama Hadija. Aniachie mwanangu. Mimi sitaki na mwanangu. Anajifanya mwanangu anampenda, anachompendea anampendea kitu gani? Au ana mambo yake ya kishirikina? Mbona anamfatafata mwanangu?
Hivi mtangazaji wewe mwenyewe shahidi bwana. Mimi Osam namfatafata. Osam sana ananifuata mimi. Na kuniambia ananitaka na mimi sinamkataa. Mimi nashangaa.
Masom, sisi kama mashahidi kweli tunaweza tukashuhudia kwamba Osam anamfuata huyu mama na huyu mama anakataa. Wewe unasemaje kwamba yeye ndo anamfuata?
Yeye mwenyewe anamfuata, mbona kwangu alikuja? Alikuja kwangu juzi, mimi nikamfukuza. Angekuwa yeye amfuate angesema, angekuwa yeye amfuate angekuja kwangu. Na yeye mwenyewe anamfuata Mama Hadija mwanangu, tena nyumbani kwangu anakuja kabisa. Kinachomleta kinamleta kitu gani? Na yeye anasema yeye anamfuata yeye. Mbona yeye anakuja kwangu? Alikuja juzi, alikuja kufuata nini? Na nishamwambia sitaki na mwanangu. Mbona anielewi?
Mimi nilienda kutaka kumwambia huyu mama amkanye mwanae asinifuatefate. Lakini kufika pale kwake huyu mama kanitimua. Mimi nikaa sina la kuongea, nikabaki nimeshangaa, nikasema ngoja niondoke zangu, maana unaweza ukakaa hapa ukaambiwa mwanga umekadawa.
Ndio.
Ngoja niondoke zangu. Mimi mwanae ananifatafata, sijakataa. Na ananiita sana niende paka huko kwao. Na kaniambia kaongea na mama yake kwamba mimi na yeye tutaweza tukarudiana. Sasa namshangaa mimi mama amekuja hapa anaongea kama hivi, unamuelewa kweli?
Masom, mnasikia?
Nasikia kamdanganya, sio kweli. Mimi sijamkubalia masuala hiyo, mimi sitaki. Yaani wewe sitaki hata kukusikia.
Mama Osam, ngoja. Unafikiri ni nini hasa kinachomfanya Osam anaendelea kumng'ang'ania huyu mama? Huyu mama anakiri mbele yako kwamba yeye hamtaki Osam, Osam ndo anamng'ang'ania.
Sijajua huyu kuna viela hela anampa yule. Si unajua watoto wa kiume sasa hivi wanavyopenda kuongwa. Huyu Mama Hadija kuna hela anampa na vitu vingine vipo ambavyo anavyomfanyia mwanangu. Sio akili yake yule.
Vitu vingine vipo anavyomfanyia?
Kwani ushirikina kaacha unafikiri huyu? Hata hajaacha.
Mama Hadija, nahisi Mama Osam hajakujua vizuri. Mwelekeze vizuri wewe sasa.
Mimi mtu wa Shalom sasa hivi maisha yangu, yani mimi nimeokoka. Lakini unajua ukiokoka wengi hawezi kukuamini. Nabii akubaliki kwao.
Okay.
Kwa hiyo anavyoona kama mimi sijaokoka, basi mimi Osam anakujaga nyumbani kwangu, mama yake naona sijui anachelewaga kupika.
Anakuja anafanya nini?
Osam anakujaga kula. Anakula, ananiambia mimi nina shida, nampa hela, nikampa mpaka 30,000.
Wewe.
Hey, sasa nifanyeje mamake mwenyewe ampi? Alafu anakuja anasema eti mimi namuonga, vijana siku hizi wanapenda kuonga. Mimi nimempa sijamuonga. Na kama ningekuwa namtaka mimi Osam, mbona angekuwa kashalala humo ndani? Ningemweka humo ndani akawa anamtafuta. Ila simtaki.
Mama Osam, mnasikia?
Nasikia hela nampa na chakula, sio kama kwangu kinakosekana chakula. Chakula kinakuwepo vizuri. Aseme lengine sio kuhusu masuala ya kula. Aseme masuala mengine, lakini sio kuhusu kula. Ana labda aje kwa mambo mengine, lakini sio kuhusu chakula, sio kuhusu kumpa hela. Labda uniambie anafuata mapenzi, lakini sio hela, nakataa.
Kwani Mama Osam wewe ukishashiba kweli una uwezo tena wa kula chakula kingine?
Labda si unajua ukishiba kweli uweze ukala chakula chingine. Sasa unaweza labda sehemu unaenda unataka kumlizisha ule mtu, unaona ngoja nile nionekane sijala au limradi kwa sasa kwa akili ya mtoto wangu nionekane mimi mamake simpi chakula. Wakati nyumbani anakula. Mimi siwezi eti ngakaa nisimpikie mwanangu, sio kweli. Kula anakula.
Watu wanasema onyeni watoto wenu kuna madunga yembe nje. Inawezekana huyu naye ni mmoja kati yao.
Kweli kabisa.
Dunga yembe.
Mmemaliza au bado?
Maana sio kunifuata kwa kujili kumwacha mwanae tu. Naona labda kafuata na jambo jingine huyu mama.
Kwa nini?
Simuelewi kwa sababu mimi ambaye mwanae simtaki. Anachokitaka ni nini? Na kila siku wewe shahidi mtangazaji, hajaniomba msamaha mbele zako.
Yeye amesema anataka mrudiane, lakini wewe mwenyewe unavyoonyesha dalili ni kama unamtaka.
Mimi simtaki. Yule alishaikuwa mpenzi wangu. Kujifanya kama vile yani ni mapenzi tu ya huko nyuma. Lakini mimi sio kwamba nani anamtaka sana yule Osam. Simtaki.
Na Osam unafurahia, wewe anakuambia Osam alikuwa mpenzi wake.
Hivi nitafanyaje sasa hivi? Mtu usomtaka unaweza ukamkaribisha nyumbani kwako? Mtu kabisa humtaki, umemchoka, huna mpango naye, unamkaribisha mpaka ndani na chakula unampa. Utakuwa na raha gani huyo mtu umkaribishe, umpikie chakula ale, kama mtu una nia naye anamtaka vizuri, wewe mwanangu unamtaka. Ila mimi nishasema mwanangu kurudiana naye yani kitu haitowezekana. Yaani hilo swala kwangu futa Mama Hadija. Sababu Mama Hadija, wewe Mama Hadija alikuwa shoga yangu. Lakini bado Osam si mjukuu wako yule. Lakini bado tu unamfatafata. Mimi nishasema sitaki. Sitaki, unafanya mpaka Osam, oh mama, mimi sijui naomba nisamee, mimi namtaka. Yaani mimi nishasema sitaki.
Yaani hapa mtangazaji, mimi nimeshika makali. Huyu mama kashikilia mpini.
Wewe kwa nini?
Nimeshasahau. Mimi nimeshikilia mpini. Kashikilia makali.
Kwa nini?
Kwa sababu Osam ananitaka. Ina maana anasubiri tu jibu kutoka kwangu. Nikikubali. Hapa sijamkubalia, huyu mama anawaka hivi. Nikimkubalia si nitakuwa nimeharibu hapo.
Jesus.
Ila mimi kistaarabu tu nimemwambia. Na nilimfuata nyumbani kwake ila hakutaka kunielewa, akanitimua. Sasa mimi namwambia tu kaa na mwanao. Na kuruhusu nenda hata kwa wao waganga. Kamtibu mwanao. Kama unaona mimi nimemroga, mimi mwanao simtaki.
Ina maana vile anamfanya Osam ni mapenzi tu, kwamba mapenzi ya dhati amekupenda wewe.
Kwa sababu mimi nilikuwa niko naye yule, vitu nilivyompa adimu huko kwa watoto wenzie hajawahi kuviona mtangazaji.
Maneno mbele ya mkwe wako haya.
Nitafanyaje ili kuaga mama mkwe wa zamani.
Masa, mnasikia kwamba mwanao kidogo kuna chakula alipewa huko kwingine hapati.
Mimi nakataa, hamna chochote kwa vingine, kusema kwingine havipati sio kweli. Kuna mambo tu mengine anomfanyia tu, lakini sio kusema eti vitu adimu kwa wengine hawapati, sio kweli. Kuna vitu ambavyo tu unavyomfanyia ule mtoto. Lakini kusema oh kwamba eti kuna vitu nampa vya maana ambavyo kwa wengine hamna, sio kweli. Kuna vitu tu unavyomfanyia. Oh Mama Hadija, ulichokoka umeokoka kitu gani? Ndio alokoka kwanza anakuwepo anataka watoto wadogo. Si unatafuta watu wazima hizi au kama ndio unasema umeokoka, si unatafuta walokole wenzi? Kwa nini ukamtake yule? Unasema Osamu umtaki. Kwa nini unamkaribisha nyumbani kwako? Kwa nini akija usimfukuze? Na chakula unampa mtu umtaki, umtaki wewe? Sio kweli. Ila mimi ndo nasema sitaki mwanangu na hala umpati. Hata kama ukisema eti mimi mwenyewe sijaamua, hauna kuamua, hauna lolote. Mimi ndo nakwambia.
Kama unaweza mtie kamba mwanao umfungie. Ukitama kichini kachimba mwanao naemie. Sasa mama mkwe nakwambia tu. Maana nilikuwa sitaki. Ila naona kama unanizalimisha. Maana nilikuwa ni sitaki, nimegaili. Lakini kama ananizalimisha umama.
Unataka kumaanisha nini hapo?
Kitaeleweka tu mbele ya safari.
Wewe Mama Hadija, kuna nini hapo naongea? Kuna siri gani hapo maisha?
Yeah, anasema mimi mwanae, mimi nimeomba mwanae simtaki. Naambia mfungie basi ndani, amfunge kamba asije kwangu. Mimi si hauwezi hata wewe mtangazaji unaweza kaja nyumbani kwangu nikakurudishie maji, nikakukaribisha chakula, tukaishi kama binadamu wa kawaida. Kama mtu unakunywa maji, unakula. Sasa ya nini sasa nimfukuze ya nini? Siwezi kumfukuza.
Osam alipokuja kwako ulimpa chakula gani?
Nilipika tu ubwabwa
Na nini?
na nyama.
Au ulimpa na nyama? Hizo nyama ndo zinakumfanya atulie.
Amna vya kawaida tu.
Nyama ulipata wapi?
Si nimeenda kununua buchani au? Wewe uone kana kaa karibu na bucha hapo.
We Mama Hadija, ulienda kununua kule dukani nyama jinsi mnakuwa nayo tu?
Mtangazaji na yeye unaleta unafiki wako hapa.
Mimi nauliza tu.
Sitaki umbea.
Masa, Mama Hadija amekiri wazi kwamba yeye atembei na mwanao, lakini ukianza hivyo utakuwa unamlazimisha afanye mambo yake.
Sio kweli, anamtaka sana mwanangu.
Zile tabia, vile vitisho vitisho vya Osam kwamba anataka kujua vimesha wapi?
Simuone sasa hivi aseme anataka kujiua wala anataka kujinyonga, namuona tu yupo yupo. Hajaniambia tena mambo tangia siku nilivyomwambia sitaki mpaka leo namuona yupo kimya. Sasa sijui ama ndo anaenda kimya kimya huko, mimi sijui, au kama ndo anafanya mambo yao, lakini mimi hajaniambia tena chochote na wala hajanishirikisha. Tangia siku ile nilivyomkataa, nimwambia ni ile swala sitaki kulisikia na wala sitaki kusikia wewe mama Hadija wako. Sitaki kabisa mambo yako. Unaona?
Na hujasikia labda ni nini kinaendelea endi kwa Mama Hadija?
Hapo ndo bado sijapata, yani sijasikia sikia bado, ila sijaika upelelezi vizuri bado kama anaenda au haendi, lakini shule naye naona tu anaenda vizuri, maana sijaitwa.
Mama Hadija unasemaje? Anakuja kuja nyumbani?
Nikimtaka.
Ukimtaka anakuja. Mbona umesema wewe hayupo na wewe?
Nikimtaka mimi anakuja. Ila kwa sasa hivi mimi simtaki. Ndio hivyo ananisumbua na muda mwingi huwa anajifungianga zangu ndani, sitakagi shobo na mtu yoyote. Labda mtu aniite kama huko kuja kwa kaniita Hadija vipi, nilikuwa zangu niko ndani. Kwa hiyo nikimsikia yeye kama yupo, huwa sitoki. Naambia tu kwa dirishani, Osam ondoka. Sitaki. Unaniletea matatizo kama hawa kufuatwa na mama hawa silana hii. Sitaki. Lakini huyu mamake anang'ang'aniza. Mimi simtaki Osam. Mimi naenda zangu kanisani.
Mama Osam, mnasikia haya mambo kwamba yeye hamtaki Osam, anaenda kanisani.
Sio kweli bwana, mimi nakataa. Kwani kwenda kanisani tatizo? Unaweza ukawa unaswali swala zote na unafaa bado mambo machafu unafanya. Kwa hiyo kigezo cha kwenda kanisani hata sio kigezo kusema ataacha mambo yake machafu.
Kwa ananing'ang'aniza.
Anafanya vizuri tu.
Ananing'ang'aniza nifanye.
Yeye anachotaka kwamba uachane na mwanae.
Sasa iko wapi? Ndio maana akamwambia amfunge kamba ndani.
Mama Osam, Osam yuko wapi?
Osam yupo. Yupo tu nyumbani, anarudi vizuri tu, labda kama akitoka shule labda ndo apite kwa mama Hadija. Lakini anatoka vizuri asubuhi anaenda shule, nyumbani anarudi. Unaona, saa nyingine anakuja na marafiki zake anachukua anaondoka. Sasa sijajua sasa kama ndo anavyoondoka ndo anaenda kwa mama Hadija au vipi? Sababu wewe unajua mtoto wa kiume
Mama Hadija huyu alikuwa ni rafiki yako, huyu ni rafiki yako sana. Ilikuwaje kwaje bwana ukamwona umchukue na mwanae?
Ilitokea tu macho hayana pazia. Nilipoona nikatamani. Na nilipotamani ndio hivyo akatokea madhara mawili matatu, lakini ingekuwa sio yale, mimi nahisi mpaka leo ningekuwa na Osam.
We, kweli ungekuwa na Osam?
Ningekuwa naye. Na Hadija mbona ni baba yake yule, baba yake mdogo. Yaani hata amuone wapi? Anamuita baba.
Mama Osam, ni nini sababu kubwa kabisa ambayo inakufanya useme mimi bwana sitaki Mama Hadija awe na mwanangu Osam?
alivyomfanyia mwanangu. Kwanza kaa ukijua ndugu mtangazaji, mama Hadija ni mkubwa kwa mwanangu.
Mama Hadija kweli?
Hata huyo mtume mwenyewe alimwoa Bi Hadija, alikuwa Bi Hadija alimzidi miaka.
Kweli.
Kwa hiyo mimi sishangai, ni sunna.
Yeah.
Mama Hadija ni mtu mzima huyu. Alafu alikuwa hata hivyo ni shoga yangu, alafu mwanangu mimi bado mwanafunzi anasoma, kwa hiyo anahitaji muda mwingi awe kwenye masomo sio kwenye mapenzi. Ndio maana sitaki iko to kigezo kikubwa, simtaki mama Hadija. Na alikuwa rafiki yangu kipenzi.
Mama Hadija alikuwa rafiki yake kwa kipenzi, alikuwa rafiki yake kipenzi. Mama Hadija rafiki kipenzi ndio unamfanyia hivi kweli?
Hamna. Kiukweli bwana, mimi huyo Osam mimi sasa hivi simtaki. Ila mama yake anataka kuforce nirudiane naye. Mimi nishaelewa.
Nini kilichokufanya Mama Osam kaona huyu ndo rafiki anayekufaa? Yaani ni tabia gani nzuri Mama Hadija alikuwa nazo kipindi hicho unasema ni rafiki yako?
Mama Hadija alikuwa na tabia, yani alikuwa na tabia nzuri, anakuja kwangu, tunapiga story, tunaongea vizuri, unaona, tunapanga mambo yetu, tunagaiana ushauri, tunabadilishana mawazo ya hapa na pale. Unaona, kwa hiyo mimi nilikuwa nampenda, namuona kama jirani yangu au rafiki yangu, ukiwa na tatizo lako bwana shoga yangu mimi niko hivi, ukimhadisia nakupa tu ushauri mzuri kama anake.
Ndio.
Unaona, mkikaa mnapanga mambo yetu, mambo yenu mnaongea wenyewe, story zinaenda kama hivyo. Ndio ilivyokuwa hivyo. Sasa sijajua kumbe mwenzangu ama alikuwa na malengo mengine. Mimi nilikuwa namuona kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, kama jirani yangu vile. Tunakaa tunapiga story, tunacheka, tunaongea, tunapika, tunakula. Kama hivyo.
Mama Hadija rafiki yako bwana ni kama anajuta sasa. Wewe mtu umekuwa rafiki hivyo mnapika mnakula lakini bado kaona uchukue na mwanae tena mwanafunzi.
Kwa ananijutia mimi, basi anitie motoni.
Niungulie huko.
Kwa nini hata usiombe msamaha basi? Kwa nini ujeuri wa nini?
Naomba usamaha wa nini? Mimi nilimfuata kwake kwa nia nzuri tu, akanifukuza. Ili nimwambie amkanye mwanae asiniendelee kunifuata, akanifukuza kujua mimi nataka kuongea nini. Labda alijua, labda ningekuwa angenisikiliza akajua maongezi yangu, ndipo angenifukuza. Lakini nashangaa mimi mwanae simtaki, mtangazaji simtaki.
Mama Osam, tunapoelekea mwisho, labda maneno ya mwisho kwa Mama Hadija unamwambiaje?
Mama Hadija ninachomwambia sasa hivi, sitaki awe na mwanangu, sitaki amfatefate mwanangu. Hakija nyumbani kwako ukimwona wewe mfukuze. Tena sitaki akanyage kwako, umfukuze kabisa.
Siwezi kumfukuza.
Mimi ndo ninachokuomba.
Siwezi. Akija nitamsikiliza, akimaliza ataondoka zake.
Sasa hapo ndo unamfuga. Utasemaje we mtu, mimi mzazi wake nimekwambia mfukuze. Wewe utamfugaje? Utamfukuza mamako hataki, ondoka nenda kwenu. Anaelewa yule anaondoka, lakini hivyo unamlea kila siku, unavokuja unampa ugali, mnakaa mnaongea, basi ndio maana nasema swala liko pale pale, wewe unamtaka mwanangu.
Mama sio muelewa.
Mama Hadija, tunapomalizia na wewe.
Liwalo na liwe bwana.
Leo unamtangaza.
Liwalo na liwe.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na wawili hawa, Mama Osam na Mama Hadija. Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.